Zadul Maad ni kitabu cha Ibn Qayyim rahimahullah ambacho ndani yake amezungumzia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadi khairil ibad, na akazungumzia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika, na kueleza fawaid, faida zinazopatikana katika matukio mbalimbali katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zadul Maad yuko katika mujallad takriban tano, mujallad tano, 5 volumes. Cha ajabu hiki kitabu alikiandika Ibn Qayyim alivyokuwa katika safari yake ya haji, alivyokuwa njiani, fi safarihi ila al-hajj, akawa njiani aandika mpaka akirudi amekusanya mujallad tano. Yataka tufahamu kuwa safari wakati ule ilikuwa ni kwa ngamia. Asafiri akiwa juu ya ngamia, kumaanisha kuwa kuandika kwake itakuwa ni katika ule wakati anapofanya nini, anapotulia, sababu hawezi kuandika juu ya ngamia. Kila anapotulia mahali aandika, na hana maktaba, maana hakusafiri na kontena limebeba vitabu, la. Kwa hiyo kila utakachokiona katika Zadul Maad kimetoka kwenye akili ya mtu aitwa Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kila hadithi unaoiona ameitaja pale akasema warawa al-Imam Ahmad warawa fulan, ni katika akili yake, na alikuwa akihifadhi Musnad al-Imam Ahmad yote, sababu amenukuu hadithi nyingi katika Musnad al-Imam Ahmad, na Musnad al-Imam Ahmad ina takriban hadithi 30,000. Na sasa hivi kwa tahqiq ya maktaba ya Ar-Risala imetoka katika mujallad 52, 52 volumes Musnad al-Imam Ahmad, na Ibn Qayyim alikuwa yuhifadhi yote. Kwa hiyo yuko safarini, uchovu wa safari na yote yaliyompata njiani, akirudi ameandika kitabu Zadul Maad fi hadi khairil ibad. Sasa tujiangalie hali yetu sisi leo katika kutafuta ilmu na walivyokuwa wanaovyuoni wa kikweli walikuwa vipi. Na hapa ukijua mambo kama haya utafanya heshima na wanaovyuoni. So kuna baadhi ya watu waweza kusema tu wala hajali, hum rijal wa nahnu rijal. La, hum rijal wa nahnu dhukur. Sisi tuna alama tu ya uume, lakini wanaume wenyewe washapita. Sisi tuna alama tu, huyu mwanamume aonekana na ndevu na nini basi, lakini wanaume wenyewe walipita huko nyuma. Ar-Risalatu At-Tabukiyya ameandika Ibn al-Qayyim akifika Tabuk katika safari yake, akaandika Ar-Risalatu At-Tabukiyya, kaita hivyo. Na kuna vitabu vingi ameandika akiwa njiani katika safari yake. Bimaana walikuwa hawapotezi wakati wao wanaoviona, hata katika hali ya safari andika. Sisi tuko katika hali ya kawaida tu tupoteza umri, hali ya kawaida, na mtu apoteza umri, naweza kumuuliza wewe kazi yako nini? Akamwambia mimi mwanafunzi, talib ilm. Talib ilm la yudhi'a waqtahu. Kwa hiyo Ibn Qayyim rahimahullah, haya maneno aliyonukuu Imam al-Mujaddid yapo katika kitabu chake Zadul Maad, alipokuwa akizungumzia ghazwatu Uhud والدروس المستفادة من غزوة أحد, ataja yale yanayofaidika nayo Muislamu, pata masomo mengi katika vita vya Uhud. Kisha akaja kuitaja hii aya, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya. Alipofika kuieleza hii aya Dhakara kalaman tawilan adhiman ala adatihi rahimahullah, taja maneno marefu yenye faida nyingi sana rahmatullahi ta'ala alayhi, kama ilivyo ada yake anapozungumzia jambo na kulifungua na kulitanua. Ibn Qayyim alikuwa namna hiyo, ukisoma vitabu vyake utayaona haya. Aweza kuandika shubha ya ahlu at-ta'til katika al-asma was-sifat, kisha akasema waraddu ala hadhihi shubha, kisha ataja fi 50 wajhan, akataja wajhi 50. Mimi sishangai na yeye kutaja, nashangaa wakati uandika shafikiria 50, sio wafahamu, sababu haya maneno anayoandika yametangulia ile hoja atakayohitaji. Asema 50 wajhan, kisha yuanza kutaja 1 2 3 4 5 50. Na ndio alipowarudi watu wa bid'a walivyokataa uwepo wa Allah juu, akasema walana fi dhalika akthara min alfi dalil, na dalili katika Qur'an na Sunna zaidi ya 1000. Nenda kasome Ijtimaa al-Juyush al-Islamiyya uone hoja anazozitaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Na huyu ni mmoja katika hasanat za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hawi Ibn Taymiyyah mwalimu alikuwaje? Huyu mwanafunzi huyu. Ndio nasema kumepita wanaume mpaka wakati mwingine unaweza kuangalia hii ardhi kweli kumetembea hawa watu wampita hapa hapa. Mazuka sisi pia tupita pale pale, na wewe pia wapita hivi, wewe pia umo wewe. Alafu uanze kuwazungumza wanaovioni kwa maneno ya kejeli. Wako watu haswa ahlul bid'ah wakiwazungumza ulama wa sunna kama si chochote. Wallahu almusta'an.